Niko katika ziara ya kutembelea baadhi ya kambi za jeshi ambazo zina migogoro na wananchi, na nilianza jana katika mkoa wa Mwanza katika eneo linaloitwa Kigongo Ferry ambapo kiteule chetu cha Navy kimekalia eneo hilo, lakini kulikuwa kuna wananchi katika eneo hilo. Kwa hiyo tulikubaliana vizuri kwamba wananchi wale walipwe ili waondoke katika eneo ile. Jeshi likalia eneo ile ili kutoa ulinzi katika ziwa Victoria. Nadhani kuna matukio kadhaa ya uhalifu yanatokea ziwa Victoria, kwa hivyo ni vyema jeshi likakalia maeneo hayo ili kutoa ulinzi wa kutosha katika ziwa Victoria. Leo niko hapa na kuna mgogoro au tuseme tatizo kama hilo linalofanana kidogo katika kambi ya Kaboya. Kwa hivyo tutafika pale, na taarifa nilizonazo ni kwamba mwaka 2014 iliamuliwa kwamba wananchi waliokuwa ndani ya eneo la kambi ya Kaboya basi walipwe fidia na wapewe maeneo mengine watoke pale ili jeshi liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo leo nimekuja mimi mwenyewe binafsi kutembelea eneo hilo, kuzungumza na wananchi wa hapo, lakini nadhani hatuwezi kuita ni mgogoro, ni swala la makubaliano kutekelezwa. Makubaliano yalishafanyika mwaka 2014, mipaka ilirekebishwa, wale waliokuwa ndani wakati ule wamebaki nje. Kwa hiyo wale wachache waliobaki ndani hatuna budi kuwatafutia fidia, kuwalipa na kuwapatia maeneo mengine kwa maana ya ardhi, ili waendelee wakaanzishe makazi mapya huko. Kwa hiyo hiyo ndio madhumuni ya ziara yangu katika mkoa huu safari hii. Lakini ninamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kunipa taarifa kwamba mkoa kiusalama uko shwari na hakuna tatizo lolote zaidi ya kutuomba kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tuongeze ulinzi katika ziwa Victoria. Na mimi ninalipokea hilo, na kama nilivyosema, swala hilo tumeshaanza kulifanyia kazi. Kiteule chetu kitakachokuwa Kigongo Ferry kule Mwanza, tutakiongezea uwezo ili kutoa ulinzi wa kutosha katika ziwa.